Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy amefanya kule Ruangwa. Bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli huko Ruangwa, ambapo kupitia page tofauti tofauti bwana wameposti kuhusiana na kitu ambacho kimetokea dhidi ya jambo ambalo Harmonize amelifanya kule Ruangwa. Bwana, Ruangwa kule ni kwamba serikali ilikuwa Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa na mkutano kule. Sasa moja kati ya watu ambao walipata fursa ya kwenda kuperform au kutumbuiza stejini alikuwa ni Alikiba, lakini pia vile vile alikuwepo pia Harmonize. So wote walifanya vizuri Lindi huko Ruangwa, ambapo msanii Alikiba alipanda stejini akatumbuiza vizuri kabisa, alikuwepo pamoja sambamba kabisa na Mwijaku. The same thing apply pia kwa upande wa Harmonize, naye pia alikuwa Bennett na Mwijaku. So Alikiba alitoa burudani katika mkutano wa hadhara ambao uliofanyika huko Ruangwa Lindi, ambao ulikuwa mgeni rasmi pale alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize naye pia alipanda on stage, ambapo Harmonize bwana, moto ulikuwa wa hali ya juu, yani haikuwa kawaida kabisa, kutokana na kwamba Harmonize bwana alipopanda stejini bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, hususan kitu ambacho kilifanyika ni kwamba Harmonize aliperform nyimbo zake kadhaa, lakini moja kati ya nyimbo ambazo hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Rais alivutiwa nayo ni ngoma inaitwa Mangakiwe. Nadhani unafahamu moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana kutoka kwa Harmonize hususan akiwaga on stage ni nyimbo ya Mangakiwe. Mangakiwe ni nyimbo ile ya nyimbo ya South Africa, lakini Harmonize alipata wasaa au alipata fursa adhimu kabisa ya kufanya remix ya ngoma hiyo na wale wa South, ambapo katika ile ngoma Harmonize akatia maneno ya Kiswahili kwamba liwalo na liwe, siogopi situmii cha mtu, liwalo na liwe. Ni ngoma fulani vikali sana kiukweli, lakini kitu ambacho kinavutia zaidi katika ngoma hiyo ya Mangakiwe ni lile biti. Bwana, biti ni kali haswa. Sasa katika ile biti ni kwamba Harmonize ndipo anapoonyeshaga skills zake za kucheza, lakini wakati anacheza bwana uaga anacheza alafu anajidondosha chini. Umeona bwana, katika hiyo ngoma ya Mangakiwe. Sasa kile kipande cha Harmonize kucheza, kwa hiyo Harmonize aliperform alafu kuna muda ikapigwa hiyo ngoma ya Mangakiwe ambapo Harmonize akawa anacheza. Wakati anacheza bwana ndo akadondoka chini, kama unavyofahamu jinsi ambavyo ile remix ya Mangakiwe ambavyo Harmonize akiwa on stage huaga ana perform kwa mtindo huo kwamba anacheza alafu at the end of the day anadondoka chini. Sasa kile kipande cha Harmonize kucheza alafu anadondoka chini bwana kimemwacha hoi kweli kweli Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kwamba alikuwa ametulia anamwangalia Harmonize anavyocheza, lakini alivyodondoka chini bwana Mheshimiwa Rais alicheka sana. So hicho ndo kitu ambacho hata Harmonize naye pia amekuwa very proud kumuhusu ye mwenyewe baada ya kuona kwamba amemfurahisha mpaka Mheshimiwa Rais katika performance ambayo ameifanya kule Ruangwa. Umeona bwana. So Harmonize naye pia bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kule Ruangwa na amejipongeza kwa namna moja au nyingine kwamba yeye mwenyewe anajisikia yuko very proud na kitu ambacho kimetokea huko Ruangwa katika performance mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye mwenyewe Harmonize anamuita my mother, yani anamuita Mheshimiwa Rais kama mama yake, lakini pia vile vile Mheshimiwa Rais naye pia amesema amemrefer Harmonize kama mwanae. Umeona bwana. So ni moment nzuri sana na imewagusa watu wengi sana, imewafurahisha watu wengi sana. Na hata ukiangalia Harmonize pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba wakati ameposti kipande ambacho kilipostiwa TBC kule, alafu akaelezea pale kwamba jinsi gani ambavyo yeye anajisikia vizuri. Ameposti hicho kipande katika Insta story alafu akaandika hapa chini kwamba how to bring happiness to your president and prime minister. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho ameandika kwamba yani the way ambavyo yeye anavyo perform ndivyo inavyotakiwa kwa ajili ya kuwafurahisha, ya kumfurahisha Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho Konde Boy bwana ameposti katika kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story baada ya clip ambayo imesambaa kwa mitandaoni ambayo inamuonyesha Mheshimiwa Rais akiwa amefurahishwa sana na staili ya Harmonize aliyokuwa anacheza ya katika ngoma yake ya Mangakiwe Remix, ambapo alikuwa anacheza ndani akajibwaga chini. Umeona bwana. So hivyo ndivyo alivyoandika. Alafu pale hapa chini Harmonize akamtagi pale Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia vile vile akamtagi Kassim M Majaliwa ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So ilikuwa ni momenti nzuri sana kusema ukweli, hata watu ambao walikuwa pale stejini, bendi yenyewe ilikuwa iko hoi. Watu ambao walikuwa huku chini, wanachama wa CCM pamoja na wanasiasa wengine wote walikuwa hoi kwenye kucheka kutokana na kitendo ambacho Harmonize alikifanya cha kujibwaga chini wakati anaperform ngoma yake ya Mangakiwe. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen na ni moja kati ya habari ambazo leo, kusema tu ule ukweli, ni moja kati ya habari ambazo zimetrend kweli kweli huko mitandaoni. Ni kwamba kila sehemu ambayo unapita basi unaweza ukakutana nayo hiyo habari ya kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize alivyofanikiwa kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anacheka na kutabasamu. Sio tu Mheshimiwa Rais, lakini pia vile vile mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ngoja nikusomee baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na tukio hilo. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa ya Konde Gang wenyewe wameandika hapa kwamba Konde Samia akitoa burudani mbele ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kazi iendelee. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Mwijaku kama kasukumwa. Okay. Ya, wakati Harmonize ana perform pia vile vile Mwijaku naye pia alikuwepo kwa pembeni pale, na yeye pia alikuwa anaiga style ambazo Harmonize alikuwa anazifanya. Kwa hiyo katika kujibwaga na Mwijaku naye pia akajibwaga chini, Utazania amesukumwa. So ni moment ambazo kiukweli zimewavutia na zimewafurahisha watu wengi sana. Umeona bwana? So kuna page nyingine hapa wameposti na wenyewe pia kuhusiana na hilo hilo tukio. Ngoja nikuambie na wenyewe hapa wameposti vipi, wamezungumzaje kuhusiana na show hiyo ambayo ameifanya mtu mzima Konde Boy pale Ruangwa mbele ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Umeona bwana, hapo ameandika kwamba bwana Harmonize alivyomfurahisha Rais Samia Suluhu Hassan. Hapo kaandika kwamba Harmonize alivyomfurahisha Mheshimiwa Rais huko Ruangwa, msanii wa muziki huyu amepiga show ya nguvu katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Nanganga huko mkoani Ruangwa. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Bwana, show ilikuwa ni kali. Show kali kama the way ambavyo Mario anavyosemaga kwamba show kali. Na kweli kabisa kitu ambacho amekifanya Konde Boy, amedhihirisha kwamba ana uwezo wa kutoa show kali kiasi kwamba hata Mheshimiwa Rais aka appreciate kitu ambacho Konde amekifanya. TBC nao pia wameposti wakaandika kwamba msanii Harmonize akitoa burudani katika mkutano wa hadhara wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Ruangwa huko mkoani Lindi. Unaona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na comment hapa ziko nyingi sana, kila mtu amekuja kuweka maoni yake, comment ziko kibao, lakini na pia ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.